Mheshimiwa Spika, ninaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba KADCO ni kampuni ya serikali ambayo iko chini ya usimamizi wa msajili wa hazina. Iko chini ya usimamizi wa msajili wa hazina na itaendelea kwa hivyo hata ikenda huko TAA, kwa sababu kampuni zote hizi za serikali au mamlaka zote za serikali ziko chini ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa nijikite kwenye hoja za CAG.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mbarawa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri anazungumza vizuri juu ya jambo la KADCO, kwamba sasa hivi wanatengeneza sheria ili iweze TAA iweze kuimiliki na hii private company, tukiwa tunatambua TAA inamiliki viwanja vingine Tanzania hapa au nchini ambao tungeamini na KIA kingekuwa ndani. Lakini kama kamati, nikiwa mjumbe wa PAC, tunatambua KADCO imemaliza mkataba wake uliokuwepo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie sasa hivi KADCO inaendelea kuwepo pale kama nani ikiwa haina mkataba wote na mkataba wake umeisha?
Waheshimiwa wabunge, pengine hii hoja ya KADCO inaleta ugumu kidogo kwa sababu bunge, nakumbuka mwaka jana ninayo Hansard hapa, lilikuwa kali sana kuhusu jambo hili, na serikali ilikuwa imeshatoa maelezo inaenda kufanyia kazi maazimio ya bunge, na hili ni azimio mojawapo ambalo ni kati ya yale ambayo bunge limeazimia. Serikali ikaleta taarifa Juni ikasema jambo hili wameshafika hatua nzuri, kufikia sijui mwezi wa ngapi litakuwa tayari, na sasa tena tunaambiwa bado, na sasa tena anaambiwa huku na wajumbe wa kamati mkataba umekwisha, mkataba umekwisha, lakini KADCO bado wapo. Wakati huo huo KADCO ni ya serikali, wakati huo huo KADCO haiwezi kukabidhi kiwanja TAA ambayo nayo ni ya serikali. Sasa mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi leo nitakupa muda wa kutosha tuelewe vizuri hili jambo la KADCO, kwa sababu lina azimio maalum la tangu mwaka jana. Mengine yote najua huko mwishoni nitapata nafasi ya kuzungumza, lakini hili la KADCO kelele zilikuwa nyingi, na Mheshimiwa AG uko hapa, nitawapa nafasi wewe na Mheshimiwa Waziri mtueleze vizuri hili jambo kwamba viwanja vingine vyote vimewezekana kwenda TAA isipokuwa kiwanja cha KIA kimeshindikana kwa sababu KADCO yuko pale na ambaye ni KADCO ni wa serikali. Sijui ugumu unatokea wapi mpaka mnahitaji sheria mpya ili TAA akabidhiwe KADCO. Mheshimiwa Waziri, alafu Mheshimiwa AG.
Mheshimiwa Spika, TAA sasa hivi inaendesha viwanja 54 vya serikali. TAA sasa hivi inaendesha viwanja 54 vya serikali. KADCO hakipo. TAA vile vile ni taasisi ambayo iko chini ya msajili wa hazina. KADCO sasa iko chini ya msajili wa hazina. Sasa kwa sheria ya TAA ilivyo sasa, kama nilivyosema, na sheria ya KADCO ilivyo, hatuwezi kuihamisha KADCO moja kwa moja kuipeleka TAA kwa sasa. Ndio
Malizia. Nawasha, najiandaa kumkaribisha AG.
kwa taratibu hiyo, Mheshimiwa, tuliomba sisi ushauri, tuliomba ushauri kwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu kuhusu jambo hili, na ofisi ya Mwanasheria Mkuu ikatuambia kwa jambo lilivyo, kwa kuwa kampuni hizi ni tofauti, ile moja ni kampuni ambayo imeanzishwa kwa executive agency, nyingine imeanzishwa kwa utaratibu mwingine, kwa vile mwandishi sheria maalum ambayo itaifanya sasa TAA kuchukua viwanja kwa mfano cha KADCO na viwanja vingine vya private. Naomba kuwasilisha kuhusu suala sasa hivi TAA imemalizika. Ni kweli, I mean KADCO muda wake wa uendeshaji umemalizika, lakini na ile tulilipeleka kwa Mwanasheria Mkuu akasema hili lazima tuandike waraka kupeleka kwenye mamlaka, na tumefanya hivyo huko katika hatua za kutolewa maamuzi.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni unge mkono sehemu ya maelezo iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na uchukuzi. Swala la KADCO lina historia Ambapo uamuzi wa awali kabisa ilikuwa ni kuhamishwa serikali kuchukua hisa zote kwenye kampuni hiyo. Hilo likakamilika. Hatua ya pili, katika hatua ya kuhamishia TAA kukajitokeza kulikuwa na liabilities za KADCO ambazo haikuwa sahihi TAA izirithi. Kwa hiyo kwa kuwa pamoja na azimio la bunge hili, vile vile kulikuwa na maamuzi ya baraza la mawaziri. Waziri alilazimika kurejesha swala hili kwa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika, na baadaye sasa maamuzi yamekwisha kufanyika kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na kwa sasa concession agreement imemaliza muda wake mwezi wa 7, lease agreement muda wake utaisha mwezi wa 11, na kipindi hiki kilicho hapa katikati kabla bunge hili halijafikia mwisho wiki ijayo, ninaamini mchakato wa kuletwa bungeni kusoma mara ya kwanza kwa sheria ya TAA ambayo sasa itakuwa imewekea mawanda makubwa ya kuendesha viwanja vya ndege, viwanja vyote nchini, itakuwa nafikiri limefikia sasa kwenye ukamilifu wa maazimio ya bunge, azimio la bunge la mwaka jana. Nashukuru Mheshimiwa.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tusaidie. Hii KADCO mkataba umeisha, inafanya kazi. Unasema liabilities za KADCO ambazo hamkutaka ziende TAA ndio zilizozuia kumalizika huu mkataba. Hizi liabilities, maelezo ya ukweli kabisa ni kwamba 100% KADCO inamilikiwa na serikali. Niko sahihi? Kama hivyo ndivyo, si maana yake serikali inamiliki na hizo liabilities, ama liabilities ameachiwa yule aliyekuwa mmiliki wa KADCO kabla serikali haijachukua umiliki.
Mheshimiwa, kwa sababu KADCO kama kampuni iliyosajiliwa chini ya sheria ya makampuni ilikuwa ina hadhi za kisheria. Kwa hiyo transition iliyofanyika mojawapo ya baada ya serikali kuchukua zile, yaani kuwa na hisa zote, ilikuwa ni kuiweka sasa chini ya muundo wa serikali, ambako sasa mambo ambayo yanafanyika sasa nafikiri ndio yale yanayosema kwamba hatua mojawapo ni kisheria, ili baada ya ile lease agreement moja haitakuwa na mkataba wowote, lakini pili TIARA ambaye kwa sasa ndiye msimamizi mkuu nafikiri chini ya wizara husika, na kwa sababu kufikia Februari sheria itakuwa imepita, ninaamini.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa AG, endelea. Au ulikuwa umeshamaliza?
Kwa hiyo nilikuwa ninaamini kwamba kwa sababu na kwa utaratibu,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
baada ya hili mswada wiki ijayo kuwa unaposoma mara ya kwanza utakuwa umeshawekwa tayari, utakuwa umeshakuwa gazeti.
Kwa sasa nani anaendesha kiwanja cha KIA?
Ni KADCO chini ya usimamizi wa serikali.
KADCO ambaye mkataba wake umekwisha.
Lease agreement haijafikia ukomo Mheshimiwa.
Hii ndo Novemba unayoitaja au ni Novemba mwakani? Maana umesema mwenye hapo mwezi wa 11 na ndio leo hapa tuko tarehe 4 mwezi wa 11. Ni mwezi huu au ni mwezi wa 11 mwakani?
No, ni mwezi wa 11 mwaka huu Mheshimiwa.
Mwaka huu.
Ndio.
Sasa kwa kweli kwenye jambo hili mnalipa bunge wakati mgumu. Kwa sababu kama kampuni hiyo ya KADCO ambayo umiliki 100% ni wa serikali na iko chini ya msajili wa hazina, mkataba wake umeisha, bado iko site inafanya kazi, masharti yake ya uendeshaji kiwanja, huo mkataba ulishaisha, uliobaki sasa hivi ni wa lease pekee. Sasa ule wa lease unawaruhusu kweli kuendesha uwanja, Mheshimiwa AG? Hii lease agreement inawapa wao mamlaka ya kuendesha uwanja baada ya mkataba kwisha? Kwa sababu kisheria mseme hivi, tumewaongeza muda kwa sababu tunataka tubadili sheria. Lakini ukisema mkataba umeisha, bado wako pale, wanafanya nini?
Mheshimiwa Spika, nafikiri tunaongea lugha moja kwa sababu ninaposema TIARA ndiye anayesimamia kama makampuni mengine ambayo yako chini ya serikali, maana yake katibu mkuu mwenye dhamana na waziri mwenye dhamana wana usimamizi wa moja kwa moja. Na hii transition ninayoisema ya kuletwa sheria, maana yake itakuwa ni lengo lake kubwa ni kuipa ile comprehensive mandate TAA kuweza kuendesha operations za viwanja vyote nchini.
Yaani mimi nakuelewa sana. Aweze huyo TAA kuendesha viwanja vyote isipokuwa KADCO mpaka anahitaji sheria. Sheria mpya inahitajika kwa ajili tu ya KADCO. Haya.
Azam TV, burudani kwa wote.